Throughout our lives as a family, faced a lot of bullying and discrimination.
Katika maisha yetu yote kama familia, tumekabiliana na kejeli na kubaguliwa.
People used to break our windows, they used to leave dog poo in front of our house, and we had fireworks through our door.
Watu walizoea kuvunja madirisha yetu, kutupa kinyesi cha mbwa mbele ya nyumba yetu, na walikuwa wakiingiza fataki mlangoni mwetu.
Growing up was very difficult.
Kukua kwetu kulikuwa kugumu kweli.
We would get nasty name called.
Tuliitwa majina ya kila aina.
We didn't fit in any category. We were neither white or we were neither Asian.
Hatukukubaliwa kwa hali zote. Hatukuwa weupe wala Waasia.
Tangu kuzaliwa, Nasim, Heida na ndugu zake wanne wanasema walipata shida, kukejeliwa, dharau, manyanyaso na kubaguliwa kwa sababu ya mwonekano wao. Wote sita ni maalbino. Ni hali ya kiafya ambayo inaathiri utengenezaji wa melanin, jeni inayotengeneza rangi nyeusi kwenye nywele, ngozi na macho ya watu na wanyama. Maalbino mara nyingi wanakuwa weupe au nywele zao zinakuwa za kahawia na pia wanakuwa na matatizo ya kiafya ikiwemo matatizo ya macho.
We have poor eyesight, so really severe sight that can't be corrected with glasses, so we're unable to drive.
Hatuoni vizuri, ni hali ambayo haiwezi kurekebishwa kwa miwani, hivyo hatuwezi kuendesha magari.
As soon as the temperatures start rising, we have to start putting the sunblock on so that we don't burn and get skin cancer.
Mara tu joto linapoanza kupanda, tunatumia mafuta ya kujikinga ili kwamba tusiungue na kupata saratani ya ngozi.
Ndugu wanarithi hali hii kutoka kwa wazazi. Licha ya changamoto zinazoikabili familia, wanasema wote wamekuwa na kuipenda hali hiyo na sasa wanajivunia utambulisho wao.
I think as I've grown up, I've become more
Nafikiri sasa nimekuwa, nazidi kujiamini zaidi.
who I am.
Mimi ni nani?
Because of my colour, I do get
Na kwa sababu ya rangi yangu napata pongezi nyingi. Kitu ambacho mume wangu huniambia ni kwamba huna haja ya kutumia pesa nyingi kwenye vipodozi kwa sababu huvihitaji.
one thing my husband
What I like about it is
Ninachopenda katika hali hii ni kwamba linanipa mtazamo wa kipekee maishani. Nawasiliana na watu wengi kwa sababu ya upekee wangu.
Na ni upekee huu ndio umemsaidia Nasim na familia yake kuingia katika kitabu cha kumbukumbu duniani cha Guinness kwa kuwa na ndugu wengi zaidi wenye ualbino.
we knew we were a unique family, and to celebrate our uniqueness, I thought, let's do this.
Tulijua sisi ni familia ya kipekee na kusherehekea upekee wetu, nikafikiria kufanya hivi.
And winning the Guinness World Record is amazing.
Kuingizwa kwenye kumbukumbu ya Guinness duniani ni jambo la ajabu sana.
Ndugu wanasema wamefurahi kwamba hakuna mtoto wao hata mmoja mwenye ualbino na hivyo hawakupitia ubaguzi au changamoto walizozipitia.
I'm really happy because he wouldn't have experienced bullying or he wouldn't go through the vision difficulties that I go through or I've been through in my past.
Nina furaha kweli kweli kwa sababu hakupitia uzoefu ule, kukejeliwa, kunyanyaswa au kupitia ugumu wa kuona ninaopitia au niliokuwa nikipitia siku za nyuma.
I'm blessed with three beautiful children.
Nimebarikiwa kuwa na watoto wazuri watatu na kujua tu kwamba macho yao yako sawa.
And just knowing eyesight is
Hiyo ni tuzo ya Mungu. Mungu aepushie mbali nikifa.
God's gift. God forbid
Hawatahitaji kumtegemea yeyote.
Familia inatumai kwamba kwa kusimulia maisha yao na mambo waliyoyapitia wanaweza kuwaelimisha watu kuhusu ualbino na kusaidia kuondoa unyanyapaa uliopo dhidi ya albino. Zawadi Machibya, BBC.